Hebu fikiria mwenyewe, umepimwa na umegundulika una virusi vya korona. Hapo ndipo unahangaika kutafuta tiba. Unaambiwa usiwe na shaka, kunywa mkojo wako. Tiba hii isiyo ya kawaida kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni moja ya tiba nyingi zinazozungumziwa hii leo huko Afrika, ambapo watu maskini wanatafuta dawa za kuondoa virusi. Hali ya kukata tamaa ukichanganya na imani kwa tiba ya kiasili inawahamasisha kukimbilia kitu chochote ambacho kinaelezewa kinaweza kuzuia au kuponya virusi vya korona, licha ya maonyo makali ya kisayansi. Arthur Mbia, muuzaji dawa za mitishamba, anasema
Bon, bato oyo bazwi baka wana so bandi kosola mwa bafièvre, tozozwa makasa oyo kongo bololo, lumbalumba, sikuntima, makasa nsiki, mwa biloko ebele bamakasa wana.
Watu wanateseka na homa, kukohoa na magonjwa mengine ambayo wanashauriwa kunywa aina hizi za dawa za mitishamba kama vile Kongo bololo, lumbalumba, sisimba, sinki na nyinginezo.
Ale topesi yaki, atokisi. Ntango atokisi, akoti na kati na moto wana, azwi nzete atie na kati, azobalusa.
Zote hizi ni mchanganyiko wa mitishamba. Tunawashauri wachemshe ndani ya sufuria kubwa, na mara mchanganyiko ukiwa tayari wajifukize mvuke wa dawa hizo kwa muda wa siku 3.
Ale sikoyo ezobisa sikoyo bamaladi wana tu. Ntango akobima, akosala pendant 3 jours mbala moko nie.
Baada ya hapo mgonjwa atajisikia vizuri.
madawa mbalimbali ya mitishamba matokeo yake yanaheshimiwa kwa kiasi kikubwa kama tiba ya asili ambayo inashindana na dawa za magharibi. Kote barani Afrika kuna orodha ya tiba za asili mbalimbali, kuanzia tangawizi na malimao mpaka magome ya miti pamoja na dawa nyingine za mitishamba kama zinavyopendekezwa na waganga wa kienyeji huko DRC, kama vile kunywa mkojo wako. Mganga wa kienyeji Beatrice Swamilu anaelezea.
Il est diminué. Po Kongo bololo eza te kaka tomela mpona coronavirus te.
Kama mtu hawezi kupata suluhisho kwenye dawa za kizungu wakati huu, wanarejea kwenye dawa za asili, na hapo tutawaelekeza watumie dawa hizo na baadaye wanapona kutokana na dawa za asili.
Kongo bololo eza makasa oyo bato nyonso bamelaka. So amoni azwi kisi ya minganga ya malaria ezosimba te, aye sikoyo na bokoko, asombi kongo bololo, siki, peshipeshi, asangisi.
Hata marais wameunga mkono jitihada hizi. Rais wa Madagaskar Andry Rajoelina wiki iliyopita alizindua mchanganyiko uliotengenezwa kwa kutumia mmea aina ya Artemisia ambao umethibitishwa katika kutibu malaria. Madai kama haya yanasababisha maonyo kutoka kwa wanasayansi ambao wanasema hakuna tiba ya virusi vya korona na kutoa ushauri kuwa majaribio ya kina yafanyike kuthibitisha ubora wake na usalama kwa mapendekezo ya tiba za mitishamba. Watu wanaomba tahadhari ichukuliwe ni pamoja na shirika la afya duniani WHO na taasisi ya kudhibiti magonjwa Marekani CDC, ambao wanasema hakuna ushahidi wa kisayansi kwamba tiba hizi mbadala zinaweza kuzuia au kutibu ugonjwa unaosababishwa na COVID-19. Kwa hakika baadhi ya dawa hizo sio salama kutumika, lakini kwa vile tiba ya kisasa bado haijapatikana na hofu imetawala, waganga wa kienyeji wa Kiafrika wana hamu kubwa ya kuziba mwanya uliopo. Radio Okapi ya Umoja wa Mataifa iliripoti mwezi uliopita kwamba watoto watatu huko DRC walikufa baada ya mama yao kuwapatia dawa ya mitishamba ambayo aliamini inazuia maambukizi ya virusi vya korona.